Hatimaye polisi mkoani Dodoma wamesema kumekuwa na taarifa za uzushi na upotoshaji katika mitandao ya kijamii kwamba katika ajali ya gari aliyoipata naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange kulikuwa na wanawake ambaye majina yao yanafahamika na kwamba alifariki katika ajali hiyo, na pia kudai kwamba ajali hiyo ilihusisha gari ambalo ni mali ya serikali, ambapo wanasema taarifa hizo zipuuzwe kwani ni za uongo na za upotoshaji. RPC jijini Dodoma Martin Otieno amesema ajali hiyo ilitokea Aprili 26 mwaka 2023 katika barabara ya Inyumbu maeneo ya St Peters Claver jijini Dodoma, ambapo gari namba T454 WV Toyota Land Cruiser iliyokuwa ikiendeshwa na Daktari Dugange ilipata ajali wakati akijaribu kukwepa bodaboda aliyevuka barabarani ghafla bila kuchukua tahadhari, hivyo gari iligonga kingo ya barabara na kupinduka. Katika ajali hiyo Dugange alikuwa peke yake na ndiye yeye aliyekuwa akiendesha gari hilo, na alivunjika kidole gumba na mkono wa kulia na kupata majeraha katika mkono huo, ambapo imeelezwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa ikiendelea kupatiwa matibabu. Pia afya yake inaendelea kuimarika. Gari linalohusika katika ajali hiyo ni mali ya Daktari Dugange na alikuwa peke yake katika gari hilo, na yeye ndiye alikuwa dereva wa gari hilo. Nitoe rai kwa wananchi kuacha kusambaza taarifa za uongo na kuzua taharuki kwa watu bila kufanyia utafiti taarifa hizo kabla ya kuzisambaza mitandaoni. Jeshi la polisi liko macho na makini kufuatilia kutoa ufafanuzi wa taarifa zozote, hivyo wananchi msisite kufika kwetu na kupata ufafanuzi wa taarifa zozote mnazozitilia mashaka. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye jeshi la polisi jijini Dodoma wamesema kumekuwa na taarifa za uzushi na upotoshaji katika mitandao ya kijamii kwamba katika ajali ya gari iliyopatwa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange kulikuwa na wanawake ambaye majina yao hayafahamiki na kwamba alifariki katika ajali hiyo, na pia kudai kwamba ajali hiyo ilihusisha gari ambalo ni mali ya serikali, ambapo wamesema taarifa hizo zipuuzwe kwani ni za uongo na za upotoshaji. Na mkoa wa Rukwa umeingia katika historia mpya mara baada ya serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS kuingia mkataba wa kampuni ya MS Beijing Construction Engineering Group Company Limited nchini China kwa ajili ya ukarabati wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa gharama za shilingi bilioni 55.90 kwa muda wa miezi 18. Uboreshaji huo ni utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani humo na ukanda wa magharibi mwa nchi ya Tanzania ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Itakumbukwa kuwa huo ulikuwa kwenye headline mwezi Februari mwaka huu baada ya watu ambao majina yao hayafahamiki kuvamia airport na kulima mazao mbalimbali yakiwemo maharage, huku waendesha vyombo vya moto wakitumia njia za uwanja hapo kupitia na kufanya shughuli zao, hata kupelekea changamoto za mikakati ndege inapotaka kutua. Zoezi la utiaji saini wa mkataba huo uliofanywa katika kiwanja cha ndege cha Sumbawanga mkoani humo umefanyika kati ya mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila pamoja na mwanasheria wa TANROADS Wakili Gulisha Mwanga na kushuhudiwa na wananchi, viongozi mbalimbali wa serikali na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Profesa Makame Mbarawa ameishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuboresha miundombinu pamoja na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB kwa kutoa fedha za utekelezaji wa mradi huo, ambapo amesema uboreshaji wa kiwanja hicho utakapokamilika utahusu na utahusisha kiwanja hicho kufanya kazi saa 24, yaani usiku na mchana, na kutakuwa na uwezo wa kupokea ndege aina ya Boeing Q400 pamoja na ATR 70 Na mbili ni taarifa kutoka huko Sumbawanga. Mkuu wa mkoa wa Rukwa na mkoa wenyewe umeingia katika historia mpya kwa baada ya serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS kuingia mkataba na kampuni ya MS Beijing Construction Engineering Group Company Limited ya nchini China kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa gharama za shilingi bilioni 55.90 kwa muda wa miezi 18.